Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wasingeyafanya yale walioyafanya, inawezekana maafa haya yangeweza kuwa makubwa zaidi. Nazo mpaka sasa kupitia timu zetu za wataalamu kutoka wizara na taasisi mbalimbali za serikali, jumla ya majeruhi ambao tumekwisha kuwapokea kwenye hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Morogoro ni majeruhi 70. Lakini kati ya hao majeruhi 70, majeruhi 12 jioni ya leo tumewaondoa kwenye hospitali hii ya rufaa ya Morogoro na tumewapeleka kwenye hospitali yetu kuu ya rufaa Muhimbili ili wakaweze kupatiwa matibabu ya ziada. Na tumeweza kufanikiwa kuwa na huduma ya magari ya wagonjwa ya kutosha, ambayo magari matano kati ya hayo tulionayo yamefanya kazi nzuri ya kuwachukua majeruhi hao 12 ili kuwawahisha Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu. Utaratibu wa kuhakikisha majeruhi wanasafiri salama barabarani, usalama wao, lakini uharaka wao wa kufika Dar es Salaam wote umeshughulikiwa. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi wametengeneza utaratibu, timu zetu za polisi na vikosi vya usalama barabarani wamepangwa kutoka hapa Morogoro mpaka Dar es Salaam na watafikishwa salama chini ya uangalizi mkubwa, na uangalizi huo unasimamiwa na Wizara ya Afya. Katibu Mkuu Wizara ya Afya yuko hapa na mganga mkuu wa serikali. Kwa hiyo timu ya wauguzi na madaktari wameondoka na wagonjwa wetu, lakini tunao madaktari wengine ambao wamesharipoti kwenye mkoa huu wa Morogoro. Kama tulivyosema, madaktari wasiopungua 10 wanaotoka hospitali yetu ya kuu ya Dodoma Benjamin Mkapa wako hapa na madaktari wengine kutoka Muhimbili wakishirikiana na madaktari wa mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo tunaomba tu kuhakikishia Watanzania kwamba kwenye swala la majeruhi kwa kweli shughuli inaendelea vizuri, na serikali kupitia MSD tumehakikisha imeshaleta vifaa tiba vyote, dawa na vifaa vingine vinavyohitajika kwa ajili ya kuhudumia majeruhi vyote vimeshawasili na viko hapa na shughuli zinaendelea. Na tuliamua kuanza kuruhusu kufanya utambuzi wa wagonjwa, ndugu wa wagonjwa ambao tulikwisha kuwapokea hapa hospitali. Kwa hiyo ndugu 33 wameshajitokeza kutambua hao wagonjwa ambao tumesema idadi yao wanafika 70 na hao 12 ambao wamekwisha kuondolewa kupelekwa Muhimbili. Kwa hiyo swala la utambuzi wa wagonjwa litaendelea. Hapo mahali ndipo tutakapokwenda kuwahifadhi wale ambao tunadhani tunahitaji kuwahifadhi kwa pamoja, lakini hatutachimba kaburi moja. Tumekubaliana kila mwili wa marehemu utapatiwa kaburi lake, na tumeshaandaa utaratibu wa majeneza, tumeshaandaa utaratibu wa sanda na tumeshaandaa utaratibu wa kuchimba makaburi hayo yote ambayo yatahitajika. Idadi kamili ya makaburi na mahitaji ya ndugu ya kuwazika ndugu zao katika maeneo haya. Tuko hapa na tunatoa wito kwa Watanzania wote kuendelea kuwa nao pamoja katika msiba huu mzito. Tunapenda kuwashukuru wale ambao wamekwisha kujitolea mpaka sasa kutoa mchango wao wa hali na mali kuhakikisha kwamba hakuna jambo linaloharibika katika maafa haya ambayo yametupata hapa Morogoro. Kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekwisha kukusanya chupa za damu salama ambazo zitaendelea kupimwa na madaktari wetu. Chupa takribani 166 za damu zimekwisha kupatikana, lakini tumepokea vitendanishi mbalimbali, madawa na vifaa vingine kutoka taasisi mbalimbali za serikali na taasisi binafsi. Ninaposema taasisi mbalimbali kama za serikali, wenzetu wa MSD wameshafika hapa na wametuletea dawa za kutosha na vifaa vya kutosha kwa ajili ya tiba, lakini na taasisi nyingine zisizo za serikali zimekwisha kusogea katika eneo letu na wameweza kutuletea misaada mbalimbali. Misaada hiyo tuliyokwisha kupokea mpaka sasa ina jumla ya thamani ya fedha za Tanzania zisizopungua milioni 16.
Kwa hiyo na mchanganyiko ni misaada ya mchanganyiko wa vitu mbalimbali ikiwemo madawa, ikiwemo mipira ya kuzikia, gloves na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana, lakini kwa Mtanzania yoyote atakayeguswa basi anaweza kuja kukutana na kamati ya maafa ya mkoa, lakini na sisi kama viongozi wa serikali, kuna mawaziri hapa, kuna mkurugenzi wa maafa yupo hapa. Kwa hiyo kwa pamoja tutashirikiana na makatibu wakuu, tutaendelea kuratibu misaada yote ambayo Watanzania kwa namna moja ama nyingine wangependa kutusaidia kutuletea. Jambo jingine kubwa ambalo tumekwisha kulifanya mpaka sasa baada ya kufika hapa Morogoro ni kuhakikisha lile gari ambalo limesababisha maafa haya linaondolewa kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo jambo hili limeshafanyiwa kazi, taasisi mbalimbali za serikali zimeshughulika, vikosi vyetu vya ulinzi na usalama, jeshi la wananchi, jeshi la polisi, TANROADS na wadau wengine ndani ya serikali wamefanya hiyo kazi bega kwa bega, na lile gari limeshaondolewa katika eneo la tukio. Kwa hiyo sasa hatuna hofu tena ya jambo lolote ambalo lingeweza kuendelea kutokea, kwa sababu lile gari bado lilikuwa lina kimiminika cha mafuta. Kwa hiyo kazi hiyo nayo imekamilika. Tumekubaliana eneo la tukio nalo lisafishwe kwa kuzuiwa kuwekwa mchanga na mambo mengine ili kuondoa uwezekano wa mlipuko mwingine wa aina yoyote, kwa sababu eneo lile bado limetawanyika na limekuwa na mtawanyiko wa mafuta katika eneo kubwa. Kwa hiyo mkurugenzi wa manispaa amepewa kazi ya kuhakikisha anasimamia eneo hilo kwa salama na jambo jingine lolote lisiweze kujitokeza. Watanzania takribani kama 43 ambao wanahisia kwamba miongoni mwa hivyo vifo 64 ndugu zao wapo. Kwa hiyo tumeshawatambua hawa Watanzania ambao kesho watapata fursa ya kuanza kutambua ndugu zao, na tunaendelea kuwakaribisha na kuwaomba Watanzania wengi wale wanaodhani kwamba kati ya hivi vifo 64 labda kunaweza kukawa na ndugu zao, basi tupeane ushirikiano, na sisi tuko hapa, tutaendelea kutoa ushirikiano na hakuna litakaloharibika. Tumeweka utaratibu mzuri na kila mtu atafanikiwa. Kama ana ndugu yake, basi jambo hilo halitakuwa gumu. Tunatarajia na tunafikiri kwamba kama tutakuwa tumetoa nafasi ya kutosha ya kufanya utambuzi wa miili ya marehemu kwa siku hiyo ya kesho, tunaweza tukaanza mazishi kwa awamu ya kwanza kesho saa 10 jioni. Kwa hiyo kesho saa 10 jioni, lakini itategemea nafasi ya kutosha ya ndugu kutambua miili ya ndugu zao. Kwa hiyo tunachopenda kwanza ni kutoa fursa hiyo, ndugu wapate nafasi, watu wapate nafasi ya kutambua miili, kupima vinasaba na kujihakikishia na kuiambia serikali kama wanapenda kuondoka na ndugu zao kwenda kuwazika nyumbani, hatutakuwa na shida. Kwa hiyo tutaanza saa 10 kesho mazishi, na tutaanza na miili ile ambayo inaonyesha kwamba inashindwa kuendelea kuhimili na inaonekana kwamba inaendelea labda kuwa na tatizo la kuharibika. Kwa hiyo hiyo tutaanza kuizika. Kwa hiyo zoezi la mazishi litakuwa linaendelea kadiri ya utambuzi utakavyokuwa unaendelea.
Subscribe MCL Digital.